Ni Yula Nzale. Jumla ya watu 24 walipoteza maisha yao na wengine 41 kujeruhiwa katika maeneo ya Nyanza na Magharibi wakati wa maandamano ya kupinga serikali. Hayo ni kulingana na ripoti ya uchunguzi uliofanywa na LSK, Amnesty Internaltional na KMA, ambao ulionyesha kuwa maafisa wa polisi walitumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano hayo. Mashirika hayo yanataka hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome kwa kile wanachodai ni kukosa kuwajibika. Safina Achieng ana maelezo zaidi.
Kulingana na ripoti ya awali ya uchunguzi uliofanywa na chama cha mawakili nchini LSK, shirika la Amnesty International na lile la matibabu KMA, baadhi ya vifo na majeraha yaliyoripotiwa wakati wa maandamano ya kupinga serikali yaliyoanza tarehe 20 mwezi Machi mwaka huu yalisababishwa na maafisa wa polisi waliotumia nguvu kupita kiasi.
We have documented at least 24 cases of death and 41 people experienced serious injuries.
The cause of death so far has been attributed to the use of live and rubber bullets fired at a close range. Some of the victims were picked from their homes.
Wamesisitiza kuwa maafisa wa polisi walikiuka haki za kimsingi za kibinadamu walipokabiliana na waandamanaji.
Most of the bullet wounds had ventral exit, to mean that they exited the body from the front, shot from the back, leading doctors to conclude that most victims were running away or had surrendered at the time of the shooting.
Several people, both protesters and bystanders, were targeted for violence by the police in their homes. Some were assaulted and some were killed.
Na sasa wametaka majadiliano kati ya serikali na upinzani kuangazia suala hili.
We are ready and prepared to even go to court so that those discussions, if they are going on, we include that as a mandatory order from the court. Secondly, we will also be taking action against the IG.
Haya yanajiri huku kundi moja kwa jina Operation Linda Jamii likiwasilisha ombi mahakamani kuitaka bunge kusikiza na kuamua malalamishi waliowasilisha mbele yake ya kutaka kuondolewa kwa Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome kutoka kwa tume ya polisi nchini. Kundi hilo linamshtaki Koome kwa kukosa kuwajibika wakati maafisa wa polisi walipotumia nguvu kupita kiasi kukabiliana na waandamanaji.
The Inspector General has not issued any single statement on the police conduct. They said the operation was very successful, meaning the success here means that they suppressed it, but through killing people, destruction of people's property and livelihood.
Mashirika haya yanapania kutoa ripoti ya mwisho ya uchunguzi uliofanywa, wakiapa kuhakikisha kuwa maafisa wa polisi waliotumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano wamechukuliwa hatua kali za kisheria na waathiriwa wamepata haki. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Nairobi.